Nataka pia, najua Mheshimiwa Rais ametuonyesha mfano mwema. Amekuwa ni kiongozi ambaye ni baba wetu, mentoring those of us who are younger than him, showing us a way. We want all other leaders to emulate our president in mentoring and nurturing young leadership, because you will not be leaders forever. Kesho hawa watoto wako hapo wa Chepterwai, hawa ndio marais wa kesho. Huyu Governor Sang anamaliza term yake aende zake. Governor mwenye atakuja labda ni governor amesomea Chepterwai, si ndio? Na hatujui, hayo ni ya Mungu. Kwa hivyo usijaribu kushurutisha watu ati lazima mfuate hii barabara na munifuate mimi ndiye kiongozi. Wewe unatuongoza, utuongoze kwenda wapi? Tuko na kiongozi anaitwa Rais William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye tunamuenzi, tunamheshimu sababu he has earned his respect. Our president today has earned his respect not just amongst leaders in this country. He has earned the respect of leaders across the globe, across the African continent. I was with him in the United States of America last week, and I can guarantee you, our president is respected even in the most powerful of nations in the world. That is the kind of leadership we want to emulate. Lakini pia tuwe watendakazi.